Lakini pia pale ndio kuna nyumba za viongozi wakubwa na maeneo ambayo viongozi wakubwa wanapenda kukaa pia yako maeneo yale. Kwa hiyo ni maeneo ambayo si tu lazima pawe na ulinzi unaoonekana, hata watu wa usalama wa taifa pale maeneo yale wamezunguka sana, wapo. Lakini pia maeneo yale
Alafu kuna makazi ya mkuu pia pale maeneo yale yale. Kuna nyumba ya waziri mkuu.
makazi ya waziri mkuu yako pale, makazi ya waziri mkuu yako pale, alafu na makazi yasiyo rasmi ya makamu wa rais pia yako pale. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni nini pia uzuri mtaa ule pia kuna biashara zinaendelea na shughuli za kawaida zinaendelea. Mfano kuna wauza nyama wako pale, wauza nyama wako pale. Nikisema wauza nyama nadhani mnanielewa, wako pale. Kwa hiyo pana shughuli zingine na wanaoenda kwenye hiyo shughuli kutokana na hali ya hewa ilivyo, serikali saizi inachotaka ni kitu kimoja, ni kuinfluence, kumeki world society inaona kama Tanzania shughuli zote zimerudi kama kawaida, lakini wanachokifanya ni nini pale? Hatoenda raia, niwaambie, zaidi ya wasanii wale wanaoenda kupokea tuzo wale wachache na wasanii rasmi watakao alikwa, sio kila msanii ataweza kwenda nje hapo. Tiketi watazinunua wao wenyewe, hauto tu from nowhere ukauziwa tiketi, hiyo haipo, hiyo usahau. Wanataka kulitumia tu ili tukio kama tu kuonyesha ulimwengu kwamba shughuli za kawaida zinaendelea, lakini sio reality kwamba kweli Superdome wana shida ya kuuza nini tiketi au waandaaji wana shida ya kuuza tiketi. La, hapana, hapana. Kwa hiyo usitarajie zana ya kuingia wala usitarajie zana ya kusema naweza nikawa maeneo ya hapa nje nje pale na zubaa zubaa na nini. Ulinzi mkali utakuwepo kwa sababu serikali inafanya kama inaweza kutumia gharama nyingi kushusha live huku TikTok, gharama ya kupeleka watu pale Superdome ni ndogo sana, muelewe hicho kitu. Especially Watanzania unaweza wakawanunua kwa 10,000 10,000 na wakajiita Wakatoliki wakaenda kuimba mwamba mwamba, kuwapeleka pale kwa 5,000 5,000 au bia mbili mbili na wai moja moja, sio ishu kubwa kwa serikali hiyo, ileweke kabisa. Na hiyo ni hela tu ambayo anaweza akatoa tu mtu mmoja tu mfanyabiashara. Maana yake nini? Pale hakutokuwa na uuzaji wa tiketi. Zitauzwa lakini ni magumashi, ni uongo. Yaani zitauzwa lakini uongo. Tunaelewana siwe? Maana yake nini? Maana yake pale patakuwa na hali fulani ka usalama, na haya mambo tunayoongea huku, maana yake na wenyewe wapo huku na wenyewe wanasikia pale kahali ka usalama katakuwepo. Kwa mantiki hiyo basi, ninachosema ni nini? Ninachosema sisi ni kuweza kukabia juu. Kukabia juu ina maana unaweza ukaataki gari la mtu anayeenda pale hata akiwa Ali Hassan Mwinyi.
Asante, shukran, asante sana.
Unaweza
Maisha yaendelee. Sasa kumbe nimeeleweka. Asante, tunakabia juu.
Unaweza ukaataki hata ikiwa kule St Peters, unaweza ukaataki hata ikiwa kule Oysterbay.
E, endelea ndugu yangu Sulemani, umenifurahisha sana.
Unaona si? Kwa hiyo tukisubiri eti wafike pale ndo na sisi twende hapo, tutakuwa tumeleta mpira golini kwetu. Maana yake ni nini? Maana yake kama ni kwenye boxing utakuwa umekaa around the corner, wewe kazi yako itakuwa ni moja tu au mbili, aidha kupunch au ukubali kupigwa. Maana yake utakuwa unaletewa za usoni as much as your opponent anaweza. Kwa hiyo tusikubali, tukienda pale maana yake watakuwa wametuput at the angle. Usikubali kuwa at the angle. Sisi ni kukabia juu, kwa sababu Superdome tumeshaijua na watakapoingilia tumeshapajua na exit way tumeshazijua, na uswahilini hawawezi kufanya chochote, kwa sababu ukija hapa baada ya Korosha Motel, kama unaenda ilipokuwa UN zamani, kule nyuma kule kote ni uswahilini, kule ilikokuwa UN kule kote kule ni uswahilini, kama unaifahamu vizuri. Tunaelewana siwe?
Na Suleiman,
Huyu huyu
ya ehe, nime samani kidogo just kwa dakika moja mbili hivi moja.
Na, nani anaongea? Maana naona maiki zote ziko off. Nani anaongea?
Nickname hapa naongea nickname hapa juu.
Eh.
Okay, ya, asante. Nilikuwa nasema hivi, sawa. Okay, nimesikiliza ulichokiongea kwa uzuri sana, nimesikiliza alichokiongea Build kwa uzuri sana. Na sasa basi hapa inanifikisha kwenye pointi moja muhimu sana. Umeona? Kumbe kama lengo ni hilo, nimeelewa vizuri. Kama lengo ni kukabia juu, kumbe tunapaswa tufanye pre-action. Pre-action kwa maana ipi?
Exactly.
Kwa maana ipi, brother Suleiman? Sawa. Siku ya tukio tukisema kwamba tuwasubiri kwamba magari yakiwa yanakuja ndo tufanye matukio ili wagairishe siku hiyo hiyo, it's so hard. Kwa Kwa sababu security itakuwa ni superior. Maana yake ni nini? Tunatakiwa tufanye matukio previously kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kile kufanikiwa kuschedule ile event kusiwepo. Umenielewa vizuri ninachokisema? Maana yake ni kwamba tuwalazimishe kupostpone the expected event scheduled on the exact day. Example, wameschedule kufanya tarehe 14, sawa?
Mimi nilikuwa nasema jambo moja.
Maana yake sisi tukianza kufanya matukio tarehe 12 hawatakuja tarehe kumi na nne na hapo tutakuwa kwenye safe places zaidi ya
Nickname. Nickname. Mimi nilikuwa nimetoa wazo moja jana, sijui kwa sababu huwa sky sana juu, napanda na kuondoka. Nilitoa wazo very intelligent. Nilisema hiki ndio kipindi ambacho tunaweza na sisi tukamteka msanii mmoja mkubwa na tukafanya bargaining ambayo itakuwa ina ultimatum.
Good, well and good.
Tukatoa ultimatum ni tarehe 14 kabla ya tukio lao. Pia tukishamteka huyo msanii na sisi tukakaa naye tukamnyoa kabisa na kipara, na tukasema ultimatum ni tarehe 14. Kwani ukimteka msanii kula shingapi? Tunamlisha korosho tu, tunamlisha tu korosho ndani, anakunywa na kahawa, basi asilale usingizi na ili ashuhudie matukio yake na makofi, anakuwa analamba makofi.
Na makofi.
Hicho ninachosema ni kwamba na sisi hatuwezi tukafanya tukio moja, hatuwezi tukafanya tukio moja.
Hosti za hizo hosti amelala, si vinanda hamna makofi, makopakopa, vikohozi, miluzi.
Osti mwenyewe anasema naye alikuwa elewi lengo ni nini.
Ah,
Osti mwenyewe amesema hapa alikuwa elewi lengo ni nini. Unafikiri hiyo hali ya kawaida?
hosti hamna miluzi, vinanda, makofi, vigelegele.
No, kaka Suleiman, kaka Suleiman, kaka Suleiman, sio hivyo.
Hawa mahosti wetu na wenyewe itakiwa wakati mwingine na wenyewe basi wasamehe, lakini kiukweli Osti amesema naye alikuwa hajui tuna lengo gani, na yuko hapa amefungua live.
No, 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 sio hivyo.
So mimi nilichokuwa nasema tukimteka mmoja tunaweza tukatumia kama bargaining power kwamba okay, tunataka aachiwe fulani, umeelewa sio? Yani kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya, na kitu kingine nilichoongea kuhusu Superdome, Superdome iko uchochoroni, yani sio uchochoroni kwa maana vichochoroni. Ukiongelea Masaki ile yote, mtu ambaye very intelligent anaweza akakuzuia usitoke. Yani Masaki ukinipa mimi na watu kadhaa naweza nikazuia mtu asitoke. Yani ukinipa Usi anasema talani. Yani Masaki ukinipa mimi hapa na watu kadhaa ukaniambia hii tunataka uidhibiti, yani kama mimi ningekuwa let's say ni mtu wa ulinzi na usalama ambaye Masaki kuna tukio limetokea na ninataka niidhibiti Masaki, mi Masaki naweza kuidhibiti. Kwa Masaki ni vichochoroni, unaelewa sio? Masaki ni uchochoroni. Maana yake kama uchochoroni, mimi nimesema hakuna advantage nyingine yeyote kama hii kuliko hata hiyo anayoenda rais Jumapili pale Kariakoo, huyu rais feki anayoenda pale Kariakoo pale, kwa sababu zile njia zote wata make ziko empty, na Jumapili uzuri Kariakoo biashara haziko nyingi, maana yake wata make sure biashara yote Kariakoo Jumapili haiendelei. Watakachofanya Jumapili watakubali nchi ingie hasara ili zile njia zote ziwe empty na zile njia zote
Wametangaza siku 3 hakuna kufunguliwa maduka kabla ya siku ya rais kwenda.
wametangaza
Wamesema ni siku 3 maduka hamna kufunguliwa. Maana yake nini?
Ah, si unaona, nilijua.
Wamezuia kabisa mzunguko wa Kariakoo kwa siku 3 before.
Kwa nini? Si nilikwambia, si umeona? Mimi sikujua hapa, nimeongea tu, sikujua, lakini nilichokuwa najua kwa sababu mimi
Umenielewa? Yaani wamesema ni siku 3, halafu yale maduka wenye maduka wakawakabidhi mapolisi, wakafanya analysis ya vitu vilivyomo na thamani yake vilindwe na polisi for 3 consecutive days.
mimi
Kwa sababu gani? Wanataka kuzuia ule msongamano usiwepo kabisa. Maana yake alo,
Wanataka kuzuia msongamano usiwepo. Saa hizo wamesikia vijana wanaingiza silaha, lakini pia wanataka kupanda juu kutawala yale magorofa yote, yale magorofa yote pale watakuwa wameyatawala ndani ya hizo siku 3. Maana yake hizo siku 3 unazozisema wewe, logistic imeanza mapema kabla hii leo. Logistic imeanza mapema kabla hii, mpaka mkuu wa mkoa anakuja kutangaza, maana yake tayari logistic imeshakaa vizuri pale. So mimi intelijensia ya hii nchi naifahamu, ni ya kizembe sana, si unaelewa? Sio maana yake wao kwa sababu wanaenda Kariakoo, wameiangalia Kariakoo na viunga vyake. Anyway, sawa, lakini Kariakoo kwa sababu kuna exit point, Kariakoo kuna underground zipo ambazo unaweza ukaingia sehemu moja ukatokea sehemu nyingine, unaweza ukaingia sehemu moja ukafichwa wiki nzima na huduma ukaendelea kupata. So Kariakoo pana mambo mengi. At least Kariakoo ingekuwa ni ngumu, lakini mimi nasema Masaki bibi, hata mkinipa nani asitoke na naziba njia zote Masaki, mimi atoki mtu.
Atabaki mule mule Masaki. Yaani atatafutwa, atapatikana, tutamkutia pale pale Masaki. Sio hai au amekufa. Kwa Masaki ni uchochoroni. Ni sawa sawa ukiniambia anaenda Mbagala, akifika Mbagala hana njia zaidi ya mbili za kutokea kurudi mjini. Haifikii kutekeleza shughuli yoyote, na ingewezekana hata hizi jenzi za barabara tungezizuia zisiendelee, yani nchi stop stop. Lakini kwa sababu jenzi za barabara zitasaidia kwenye mashughuli mengine mengine, kupita watu kwenda sokoni na kurudi majumbani na nini, tumeacha. Lakini serikali kuitisha watu, mkusanyiko wa watu, kiongozi akaongea mbele, hicho ni kitu ambacho hatukikubali kifanyike na kwa namna yoyote. Ndio maana kesho watasema tunaenda kuzindua shule, tutasema bora twende hapo kwenye shule. Hamwezi au hauwezi kushangaa kwamba mbona mnavamia vamia tu kila shughuli, kwani lengo mnataka mwachivu nini? Lengo hatutaki serikali itoke kufanya shughuli yake yeyote, hatutaki serikali iwasogelee wananchi, ndio lengo. Kwa hiyo swala kubwa ni hilo, tusiulizane kwamba lengo ni nini. Lengo ni hilo, there from there ndio mtu unaweza ukaendelea kuwaza tufanye nini. Lengo ni kustopisha shughuli yoyote ya serikali haramu isiendelee. Hata ikikusanya watoto wa shule ya msingi, tutafanya chochote kinachowezekana kuzua taharuki, shughuli yote isiendelee. Saa hizi wasanii kutoka nje wameanza kuingia, maana yake wanataka kutangaza kwamba hali ya Tanzania ni ya kawaida sana, mtu unaweza ukaja ukafanya show na ukaondoka. Hapana. Kwa hiyo swala liko hivyo, ilieleweke hivyo, lisiwe na maswali mengi, ni hivyo.
Okay, kaka Suleiman, asante sana. Abiud, unaweza ukaendelea baada ya majibu ya Suleiman.
Nimemaliza.
Kwanza nashukuru sana Suleiman na nashukuru sana wewe hapo Jackie na pia Nickname. Unajua Suleiman, kuna kitu ambacho unatakiwa uelewe. Nilitaka hivyo hivyo, akichume umejibu swali langu na lakini bila kuulizwa, mipango ingekuwa ni ya uongo. Ndio maana Nickname alituletea alternative ya mipango. Alternative ya mpango huwa inaonekana kwamba kumbe hatujui tunataka kuachieve nini. Yani kwa sababu akasema okay, kama kutakuwa na weak point iko ndani, sisi tuweke watu ndani, tununue tiketi. Je, kama weak iko nje, akasema basi tuweke watu nje zaidi. Unajua kwa nini alikuwa anasema hivyo? Hakukuwa na tunataka kuachieve nini? Sasa unajua wewe umenijibu vizuri, nikusaidie. Ina maana hatuhitaji kununua tiketi. Umeona sasa, yaani jibu lako limekuja kunifundisha kwamba hatuhitaji tukanunue tiketi wala hatuhitaji watu ndani, kwa sababu shida yetu ni kwamba it can now be business as usual. Ina maana sisi target yetu sasa hivi ni hilo swala lisitokee, tunalizuia nje. Kwa tuna focus sehemu moja sasa, kwa sababu tukiliacha lifike ndani mpaka tununue tiketi tukali frustrate ndani, ina maana tayari limeshatokea. Yani wao wameshafika kwenye level ambao wanasema is business as usual, lakini kwa sababu shida yetu sisi, achievement yetu ni kufanya kwamba wasiweze kufika hata kwenye hiyo level ya kusikia kwamba business as usual. Ina maana swala tunalizuia nje kabla haijatokea, which means sasa sisi tunajua to focus kuzuia watu kufika kwenye, yani kuingia ndani ya hiyo dome. Uone, ndio ilikuwa point yangu, yani ndio nilikuwa nataka kuisikiliza, kwa sababu kama sasa tunajua tuta target wapi, kwa sababu kama unasema unataka taharuki, lakini ukaacha watu wakafika mpaka ndani kwenye hiyo dome wakaingia, sasa hapo wameshafanikiwa. Ukileta fujo ndani ya hiyo dome, watasema unaona, hawa ni wajinga tu ambao wamekuja kutuharibia mambo yetu. Lakini ukijipanga ili wasifike hata ndani ya dome, ina maana tayari is no business as usual. Ndio ilikuwa point yangu, nitaka kujua kwamba okay, tunataka kuachieve nini. Sasa umenijibu vizuri na wote umenijibu vizuri. Kwa sasa hivi nimeelewa vizuri, tunatakiwa tufanyeje? Ni hivi, inabidi tuwazuie.
Si wana wageni wao hapo wanakuja. Tukirusha petrol bomb mbili tatu kwenye magari yanayofika pale kwenye nani, mengine hayaji, hawatakuja, wataambiwa huko kumenuka. Umeshaona? Yaani sisi tukienda na petrol bomb pale, sio wanakuja. Kwanza itakuwa usiku, lazima itakuwa jioni, haiwezi kuwa mchana. Tukawa target wana magari hayo ya watu sijui wanakuja wageni rasmi, si vitu gani, hata kama sio wageni rasmi, tukaanza kuwapiga ma petrol bomb pale, tayari wataambiana, jamani, huku msije tena, hii ngoma imeisha, kuna watu wana hasira huku. Kwa hiyo hapa tumeshazuia, tumeshaleta taharuki na hii swala halifanyiki tena, lakini tukiwaacha wakafika, wakaingia, tukanunua tiketi na sisi tukaenda tukaparticipate, eti baadaye ndio tuleta taharuki. Sasa tutasema kuna watu tu wafanya fujo walikuja kufanya hivyo. No, kumbe sisi achievement yetu ni kufanya kwamba waelewe watu tuna hasira, hatutaki usenge. Haya mambo ya kusema mwende wakati watu wetu wameuawa, wamewaua, eti ninyi mwende mkapeane tuzo. Tunatakiwa hii kitu isitokee in first place. Kwa hiyo lazima tuwatarget wakiwa bado nje. Sasa kwa hiyo sasa hivi sasa tujipange kwa hilo. Na nickname unanijua vizuri, niko vizuri sana hapo katika kujipanga. Mi sijui ni lini natokea, lazima majeshi yetu, ninyi mnasemaga siku hizi lugha za sasa hivi, lazima mkabie mbele. Watu wa mpira ninyi mnasema tukabie mbele, kwa hiyo lazima tukabie mbele, tuwazuie hilo swala kutokea in first place. Ndio maana ilikuwa swali langu, na kwa sababu swali langu mmelijibu vizuri nimefurahi sana. Sasa tujipange vizuri. Kama wameleta sio akina Davido, sio akina nani hawa watu wa nje, bado wako hotelini, waone kwamba kuna petrol bomb zinapigwa huko, uendi usiende, ina maana tayari hiyo swala halitatokea. Umeshaona? Kuliko kuacha waje huku wakati obviously hatakuwa na uwezo wa kuwaua wote, hatujaachieve chochote pale. Lakini kama ni swala kusema jamani, huku hakukaliki, tayari kuna magari yanawashwa moto huko. Sasa hao si hawawezi kutoka hotelini. Sasa kumbe tumekuja hapa nchi kwa hivyo tayari tumeshafanya hata Ikulu ijue kwamba kweli Watanzania wamechukia, wana hasira. Tuta concentrate nguvu zetu kuzuia ili swala lisitokee. Kwa ina maana kwamba timu yetu badala ya kuweka kwamba tuwe na timu mbili, moja ingie ndani tuwe na tiketi ziende kwenye dome, nyingine ikae nje, tutakuwa tumesave time na tumesave resources. Hiyo ndio ilikuwa point yangu na nashukuru, na ndio nilikuwa swali langu, nitaka nijue tunakabia wapi. Sasa nimeshajua tunakabia juu. Duniani mcheza soka anaelewa maana kukabia juu. Si tukabie juu, tusiwaruhusu watu wafie kwenye dome in first place. Shukrani sana na asanteni sana kwa majibu mazuri.
Asante sana kaka Abiudi.
Na, na, na kingine nazidi kusisitiza kama ulivyosema Abiudi, kwa kuwa mantiki ni kukabia juu. Niliongea jana kwenye live ipi sijui, ramani ya Superdome jinsi ilivyo, na nikasisitiza tuna siku moja hadi mbili za kujua ramani ya Superdome. Kila mtu kwa namna yake ajue na ramani ya Superdome. Nikasema Superdome palivyokaa, ukitokea wapi kwenda wapi, unaweza ukafika Superdome na unaweza ukaondoka Superdome, lakini pia exit way za Superdome ni zipi? Kwa hiyo nikajaribu sana kuelezea elezea, ukitokea kuanzia Korosha Hoteli pale, maana hapo ndio unakuwa unaanza kuiface moja kwa moja Haile Selassie Road kwenda Superdome. Na kama ukitokea Coco Beach, basi pia unafika mpaka kwenye ile supermarket, unakula kushoto, unaanza kutelemka na kale kamtelemko kale kamlima kanaitwa Kilimanyege kwenda pale mbele. Na ukitokea huku Korosha Hoteli pale alikotekwa Mo kama mnapajua. Kwa kwanza, hayo yote ni maeneo ya usalama. Pale kuna makao makuu ya usalama yapo Jangidi hapa mbele hapa Oysterbay pale ndio yako makao makuu ya usalama. Lakini pia Pale ndio kuna St. Peters, lakini pia pale ndio kuna nyumba za viongozi wakubwa na maeneo ambayo viongozi wakubwa wanapenda kukaa pia yako maeneo yale. Kwa hiyo ni maeneo ambayo si tu lazima pawe na ulinzi unaoonekana, hata watu wa usalama wa taifa pale maeneo yale wamezunguka sana, wapo, lakini pia maeneo yale.
Alafu kuna
Kwa sababu pale ni kwenda kwa kuwekeana saini tu. Uwanja unachukua watu 60,000. Tukikubaliana hata kuwekeana saini watu 10,000 tu, tayari tunaweka maandamano ya kutosha. Ule wakati wa kutoka mpirani, tukikubaliana watu 10,000 tu tukapeana signal, basi tumemaliza biashara. Yaani tumemaliza biashara kubwa mno. Watu 10,000 ni wengi mno, ni kupeana signal tu. Mimi nakumbuka kuna siku Twa alifanya mara moja tu mpirani pale, walitoka mpirani wakawa wanaendaenda tu kama kivaibu fulani, kipindi cha no election no nini. Sasa sisi majenzi tukijiorganize pale mpirani, watu 10,000 tunawapata, tunapeana vipeperushi tu, hata mle mle mpira umeshaanza, mtu anaweza akawa anapiga signal tu pale, mkakubaliana mkatengeneza signal fulani, mkiwa kama 500 tu ambao mmetoka malengo moja, mkapeana signal, tukipata watu 10,000 tu, mkaamua bane, si tunatokaga tunatembea sisi tunaongoza njia moja tu mkiwa 10,000 hawawezi kuja kuanza kuwauaua. Lazima kutakuwa na kampambano fulani ambapo kataongeza watu, kataongeza watu, tayari tunakuwa kama Irani. Irani wamekuja na design kama hizo, wamekubaliana tu baba, basi wakaanza kuungana ungana tu pale wakazidi. Sasa sisi tukianza 10,000, hata wale wengine wale ambao hawajafika majumbani watatufata, sababu kila mtu haipendi hii serikali, kila mtu haipendi, kila mtu anasubiri nani ataanzisha, lakini hakuna anayeipenda hii serikali, hakuna hata mmoja anayeipenda. Serikali gani ya kipumbavu namna hii? Wabunge wanapeleka pilau kwenda kulisha watu. Baba Levo, unaenda kuwapelekea watu pilau. Yaani Watanzania ni wabumunda, ni majinga, mnapelekewa pilau na nyewe mnakula na mavibanda ya masandarusi, mavibanda ya masandarusi. Eti mbunge anawaletea wananchi wake na yenyewe yanagombania. Ndio maana yanatoka funza miguuni mwa mtu ya Kigoma. Mtanisamehe mliopo hapa wa Kigoma, mnatoka mafunza kwa sababu ya ujinga. Na nyie watu wa Mtwara ni mabumunda na mtu ya Tanga mabumunda yote, hamchangii mchango wote katika mapambano haya. Mmekaa nyuma kweli kweli, kuanzia mwezi 29 mmetuacha sisi tu. Sijui mnatafuta nini nyie watu wa Tanga. Mmekuwa majinga, mnamiliki mabaskeli tu, na ya kule nao mnamiliki funza na mawese, ya kule nao nakula mapanyabuku tu, kwa sababu ni upumbavu. Jitoke leo kama Mtwara walitakiwa ndio wawe wakorofi kuzidi watu wote wa Tanzania. Mkoa wa Mtwara umesahaulika tangu uhuru, lakini bado yamejisahau, bado ni mamtu ya kusifia, bado ni mabumunda yanakula mapanyabuku tu, aimesahau. Kwa sababu gani? Sisi wakati tuko wadogo, ile Mtwara yenyewe tulikuwa tunalazimishwa shuleni tuitangaze kwa sababu imesahaulika. Mlio wenye umri wangu nadhani mnaweza mkakumbuka ile kipindi, Mtwara iko wapi? Kusini mwa Tanzania, kwa sababu haijulikani mpaka tikatengenezewa kipindi cha kuikumbuka, mnaiimba hati shuleni, lakini mpaka leo yamesahaulika, yanauziwa mami sijui mama nini, makaa ya mawe yanakwenda tu, yanauziwa kila kitu, yamebaki nini? Ni kuwinda panyabuku tu kwenye mashamba, ndio kazi wanaofanya. Utakuta likijana liserasera limechomeka chomeka mapanya kwenye mti eh? Hiyo ndio nini sasa? Hao wamekumbukeni kwenye mwezi 29 hawajashiriki chochote. Tanga hawajashiriki chochote, Kigoma hawajashiriki chochote. Lazima tuwapashe, hata mkasirike, lazima tuwaambie. Leo mnapelekewa pilau na mavibanda ya masandarusi, hamjashiriki chochote. Angalia mikoa iliyoshiriki na maumivu waliopata: Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Sitalime huko, Kahama, Mbeya, huko watu wameumia, watu wamejitoa kuitetea nchi yao. Nyie wengine mko wapi? Mnasubiri tu tuwatafunie. Hii mikoa imesahaulika. Na Ruvuma kweli niliwasahau.
Tujitoe muhanga saizi, japo basi amkuandamana, wekeni nguvu kwenye mitandao basi. Basi fanyeni taharuki, fanyeni hata taharuki. Nyie watu wa Tanga, fanyeni taharuki. Imeenda kuuzwa bandari Tanga juzi juzi, mama huyo sijui hata tumwe Samuya juzi kauza bandari ya Tanga. Mpo tu mmekaa tetesi tayari inakwenda na yenyewe. Kuna kiwanja cha ndege kimetengenezwa kikubwa, tunadhani niliwasomea, kuna mdau alinitumia kwa ajili ya kubebea tembo na twiga, kiko katikati. Tena mwenyewe akasema usikitume hiki, watajua connection. Wametengeneza kuyaiba mama minyama yale makubwa makubwa, kwa sababu wakiyapakia ovyo ovyo watu wanaona. Sasa hebu jiulize, nchi gani imeshamalizika kabisa? Tuiparalyze wakose mpaka hao wafanyakazi pesa ili waungane na sisi. Wanaelekea kuungana na sisi. Hawa mapolisi mpaka wakose mishahara waungane na sisi. Kwanza wana njaa kweli kweli hawa mapolisi. Wanalipwa mshahara wa 500,000. Hawajaongezewa, pamoja na kutuua hawajaongezewa mshahara. Tuwaparalyze mpaka wamgeuke. Ndiko tunakoelekea. Jeshini tayari, ila bado tu action. Action subirini itatokea. Bado hawa mapolisi. Jeshini tayari. Sasa nchi saizi imekuwa ieleweki. Wanawekwa ndugu, familia yote imeingia kwenye madaraka. Lakini niwaambie Watanzania, tukaeni na hii mentality ya Palestina. Tukae na mentality ya Palestina katika mioyo yetu ya kwamba siku wakitoka madarakani tutavifyeka vizazi vyao, tutaviua vizazi vyao, ili wajue kabisa wanaotufanyia na tutawalipa watoto wao, hata kama hawana makosa. Watoto wao si wanaona? Liziwani si anaona, anashindwa kumshauri baba yake, hawaoni? Tutawafyeka kama mnavyoona zinateketea familia za kina Mobutu, za kina Gaddafi, na sisi tutateketeza za kwa. Hatuwezi kukubali unatuulia vijana 10,000 wa miaka 18 mpaka 25, hatuwezi kukubali. Jana nimekuwa natazama damu lita 7 inapokaa kwenye dumu, nikijiuliza madumu 70,000 sijui mambo ngapi, lita 70,000 zimemwagika za Mama Samia kaua. Sole nimemuita Mama Samuya kaua watu 10,000, damu lita 70,000 zimemwagika, alafu bado eti mnasema tumpende. Tumpende nini? Nilikuwa naangalia mtu anaonyesha damu inapokaa, mwanadamu ana lita 7, alikuwa anaonyesha kwenye Facebook. Nilivyoziangalia zile lita 7 nikajiuliza wamekufa vijana. Na kwanza niwaambie kwa taarifa, hawajafa 10,000, zaidi ya laki. Kwa taarifa yenu, Dar es Salaam peke yake ina wakazi milioni 7, inalingana na nchi ya Rwanda. Kidogo wamepishana. Rwanda wako milioni 8 sijui. Dar es Salaam peke yake milioni 7. Sasa nilikuwa naangalia ile namna walivyokuwa wanaua. Walikuwa wanaua nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Hebu jiulizeni, mji wenye watu milioni 7, mna uhakika kweli wamekufa watu 1,000? No. Tutaipata hii siri siku ikitoka madarakani. Mnaposikia kwamba kuna vijana waonekani 400,000 kwa ajili ya mtihani, na hili sakasa lilifanyika na vijana wengi wa miaka 18 mpaka 25, tutaupata ukweli mbeleni. Tutaupata. Wale vijana 400,000 sikubaliani kama ni watu waliopigwa mimba au waliovuta bangi. Si kawaida ndio inakuwa hivyo. Yale wale wanaacha shule, wengine mimba. Mnakubaliana kweli 400,000? Ni 400,000 wanafika? Wameenda wapi wale vijana 400,000? Mbona hawaletewi ufumbuzi? Yule mkuu wa NECTA tangu ataje yuko wapi? Hatumuoni. Na yule askari aliyepata uchizi aliyesema kwamba yeye peke yake kaua watu karibia sio 2,000 sio ngapi, yuko wapi? Aonekane. Wameshamuua kwa sababu wanajua. Yule alisema kwamba kwa kweli tumeua zaidi ya watu 100,000. Askari yuko wapi? Tangu aseme yale maneno haionekani. Na yule mke wake hawaonekani wote. Hata yule wa Mwanza yule na yeye watamuua tu. Na kuna mwingine ameenda kutoa ushahidi jana juzi huko kwenye hiyo tume, ameshauliwa. Nadhani mmeona kwa Maria Sarungi. Hata yule wa Mwanza aliyefiwa na mume wake na nini na nini, aliyeuliwa huko anamuona, na yeye haonekani saizi kule. Na wale vijana wengine waliwaua wote walikuwa wanaangalia mpira, vijana 18 hawana hata makosa. Na pale Dar es Salaam mliona walivyokuwa naua pale da, yule dada anasema ni huyu hapa, Alafu baadaye wawaache wana wako baa wakaanza kuwamiminia risasi. Ina maana walikuwa wamepanga vipi mpaka wanaua na watu walioko kwenye starehe? Ushahidi tunao. Mliona yule kijana aliyepelekwa siku ile ya kesi ya uhaini alikutwa na chupi na boxer. Boxer ni mtu anaandamana? Niwaulize hapo kwenye comment, nani anaandamana na boxer? Nani? Kama sio uonevu wa nyumba kwa nyumba huu, nani anaandamana na boxer? Andikeni comment na nyinyi mmeanza kuogopa. Kama mnaogopa tu mimi hapa kwenye maandamano mtaenda. Andikeni comment huko. Sasa mnaanza kuogopa tu hapa kwa tuna maongezi tu. Huko front, mnapoongelea front ndio mtaenda. Comment tu mnaogopa hapa. Ogopeni hivyo 80, yani ni vurugu tu pale juu. Au mimi nawaita wa sanduku la posta. Sanduku la posta hayo. Hawajui kama saizi kuna WhatsApp, hawajui tuna mitandao, mtu unampigia simu muda ule ule unamuona, bado ni sanduku la posta. Barua inatoka Mtwara unaipata Mwanza baada ya miezi 2. Hao ndio tunaongozwa na serikali ya namna hiyo, hakuna maendeleo. Kama tunaongozwa na serikali ya barua inatoka Mtwara inafika Mwanza baada ya miezi 4, mnategemea kuna manufaa? Ni kuyatoa madarakani na kuyaparalyze tu saizi, kuwaparalyze tu. Kwa mfano kama anavyofanya Trump, ana paralyze Trump. Sasa hivi kule Mwanza kila mtu ana hofu kwamba kuna kikosi cha mauaji. Kila mtu ana hofu kule Mwanza, kule kwetu wananipigia mpaka simu, wanaogopa kwanza kuna majangili yameingia, wananipigia ndugu zangu, kuna majangili yameingia na watafuta watu wa CCM. Trump huyo, virus ya Trump. Trump saizi anaitisha Tanzania. Hizo ndo zinaitwa kuparalyze. Hizo ni kuparalyze. Na wao wanakuwa hawana amani, wakitoka nje wanajua kabisa na sisi tunarudi tumekufa. Sisi tuendeleeni kupiga nondo. Ambaye ana uwezo anajua inaweza akafika sehemu akafanya taharuki, afanye. Mtu ambaye anajua anaweza akafika sehemu akafanya jambo kama yule aliyetoka juzi amechoma mapikipiki 50, si pikipiki si 20 za CCM. Au wanatoka karuka dirisha kamwagia pikipiki 20 pale. Sasa hivi hawataki hata kuonyesha video yoyote ya taharuki. Hiyo ni kampeni ya serikali. Mkiona taharuki yoyote msionyeshe. Hata wale walioanguka jana, huyo aliyewarekodi lazima anatafutwa saizi. Hao walioanguka jana wakafa. Umeona? Hawataki kabisa taharuki. Mliona yule polisi aliyechomwa moto kule, wanakuja, oh, hamna hamna, wakati ameungua amekufa. Hawa watu sasa hivi tuende nao hivyo hivyo. Yaani sasa hivi tudili na haya masehemu ya nje. Kwa mfano nimefurahi bunge la Ulaya limewanyima hela, na leo mmeona hotuba ya Marekani wamepigwa pini tena, wamepigwa pini kweli kweli, mpaka Ukatoliki umeongelewa mle, wamepigwa pini kweli kweli, ni washenzi. Yaani hawa CCM ni wauaji, wanakuja huku kwa wananchi wanasema uongo uongo, wanaenda kwenye mataifa wanasema uongo. Hebu angalieni huku mnaenda mnatuma watu wakatukane Wakatoliki, huku mnaenda kupiga picha na papa. Ni wanafiki. Andikeni barua kwa papa, andikeni muwaoloze, nyie mnaojua Kiingereza, andikeni kwamba wamekwenda wamezalilisha Ukatoliki wakakufuata wewe kupiga selfie. Mnawawekea na picha, mnaweka picha papa wamekuja kupiga na wewe selfie. Angalia huku hawa hapa wamepangwa, huyu hapa anaitwa Mwajuma, sio Mkatoliki. Mnapeleka kwa papa, piga mapicha, pelekeni pale. Kuna serikali mbili, kuna ya dini na serikali ya kawaida. Peleka zote, si kuchomeana, si tunachomeana. Nyie mnaojua Kiingereza mna faida gani humu? Mnaojua kuprinti hizo printi, weka na barua kabisa kwamba mnamuona huyu hapa, huyu hapa Kabudi, huyu hapa Kombo, wamepiga na wewe papa. Ni waongo. Sisi waumini mnaandika, sisi waumini wa Katoliki wanatuchafua huku, wamekuja kupiga na wewe picha. Piga, peleka, andikeni kwa Kiingereza, pelekeni. Hawa yani ni kuwachafulia kila sehemu. Mkiona wameenda sehemu, sukuma na we barua kule. Mkiwaona wameenda sijui Marekani, sukumeni barua kule. Ubaya ubaya tu. Hii ndio kuparalyze. Wenyewe wametenga bilioni 2 kwa ajili ya kutufukuza kwenye mtandao, wanatuonea kila siku, mpaka leo tunajiita majina ambayo sio ya kwetu kwa sababu ya ujinga wao.
Wanatuonea, wanashusha live, hawataki wasemwe, wanataka waongee wenyewe tu. Hakuna nchi ya hivyo duniani, na sisi twende nao sambamba. Walikuja hapa wakaanza, oh, sasa hivi spidi yao imepungua, unawakuta wanaongea pale, sio kina bipolar, sio kina nani. Spidi haijapungua, tumerudi saizi kwa 5G. Saizi hakuna cha spidi kupungua, saizi ni nondo juu ya nondo. Anayefanya taharuki na afanye kila kitu, tunaenda yani engo zote tugonge, alafu na ile nani tusiache haya mavipeperushi weka, anakuja fulani tarehe fulani, sambazeni wote. Alafu na wengine mnachangia sana wenyewe kurudisha maendeleo. Nyie ambao mnakuwa mnakuja tu hapa mnakuwa kama hamjulikani wewe, yani wewe hujulikani ni wa kiume, hujulikani ni wa kike, na nyie nao mimi naonaga kama mabumunda tu. Jaribuni basi hata kwenye kapeji kako basi, hata weka basi ka kitu fulani kataharuki. Sasa mnakuja hapa mnasubiri tu, mwingine anakusukumia, Blaza Sama tuma hiyo, Blaza Sama nirushie hiyo, nikurushie. Yani mimi ndo nimenitoa kafara, mimi nimenitoa kafara. Alafu mnakuja hapa nyie ambao hamna comment wewe lipo lipo tu kama libumunda hapa. Mmekaa kaa tu hapa kama mamende mpaka mtu pulizwe dawa mtoke nyuma ya kabati. Mamende nakaaga nyuma ya kabati tu. Siku ya kupuliza dawa ndio yanatoka. Na Matanzania mengine ndio yako hivi. Ni mamende yanasubiri yapulizwe tu ile na dawa yaanze kutokeza. Jitokezeni. Alilialia tu Ronaldo akaletwa na mke wake Ikulu. Nenda hata kwa mtoto wa Trump, posti pale maiti hata 8 au 9 za kutosha, mtupie mle. Kataenda kakamwonyeshe baba yake, baba nini tena, mbona unanitumia ubongo unatoka? Baba ataanza kupeleleza hata kabendera bendera yako, labda kama ni wa kike au wa kiume, yupo yupo tu yakisubiriaga tu yana comment tu kutukana tukana huko chini, hamna la maana mnaofanya, hamna mchango wowote. Tuunganeni wote. At least wewe huwezi kupiga nondo comment, huwezi kucomment, fanya jambo lolote basi ambalo na wenyewe likaparalyze. Sasa mnajikuta sisi hapa tumo watu labda hata 500 tu. Mengine hapo tu kazi yako kuja kusikiliza tu. Nimetoka kusikiliza, umetoka kusikiliza, umechangia nini? Kuweka makopa sio hujaweka, hujachangia chochote kuweka kopa. Nenda kafanye naye jambo, kaweke comment basi. Kaweke comment pale. Sio kukaa tu kila siku tunakaa tu hapa, eh? Na kwa hela ili uishe, sisi tunautengeneza kwenye zile posti zao zile ambazo mnajua zina watu wengi, na sisi tunakwenda pale kama ni 100, tunamwaga maiti za kutosha, tunamwaga. Angalia kama hii picha imekuja juzi, tena ingine imetolewa jana, si Mwanza huko watu wamewekwa kwenye tope, wamekufa, afu wakawatupa ziwani kwenda kuliwa na mamba. Yaani twende na sisi twendeni nao sambamba, tusiwaache wakina Makonda, tukubaliane majenzi yote kila Ijumaa. Yaani kila Ijumaa sisi kuanzia wiki ijayo ni msiba tena unakuwa mkubwa kweli kweli, kama tulivyofanya tarehe 29. Unaona palikuja kauzuni fulani ile tarehe 29, wakina nani, wakina Twa Nuru Vazi nani, mamaiti tupu, wakina Ruge maiti. Na hiyo mbinu ndio itakayotusaidia. Hatuna mbinu ingine zaidi ya hiyo. Ni mbinu mbili tu saizi za kufanya maandamano ya kushtukiza. Maandamano ya kushtukiza, nimesema kwamba kitu kikubwa kabisa ambacho cha
Maana serikali wewe.
Naelewa wewe unajua maana serikali.
Okay, Nipe tafasiri ya serikali.
Serikali ni mamlaka ya juu yanayosimamia nchi.
Kasema nani?
Kasema nani? Popote pale ukienda
Oya, niambie serikali kwa Kiingereza inaitwaje?
Government.
Aya, government ni muunganiko wa maneno mangapi?
Government ni muunganiko wa maneno matatu
ambayo ni
Twende polepole bana, sikiliza mzee, hapa tunachanganua kwa lugha pana, tuchanganue kwa lugha ya darasa.
tutaenda. Oh, okay, vizuri. Twende polepole polepole, simemuua, siendi polepole, naenda na pena nyawe au kuna Makonda, kwani uelewe wapi? Niambie hayo maneno yako mangapi?
Twende pole.
Hayo maneno matatu ni yepi?
Una vidhibitisho kuhusiana na hivyo vitu?
No, usichomoke, usimesema miende polepole. Mi siendi polepole, mi naenda matako matako ya Makonda. Sasa niambie haya maneno matatu ni yepi?
Na yaani mimi unajua, ukianza nikuelezea kuhusu serikali maanake tunarudi darasani. Mimi nakuelezea kwa upana, kwa lugha ya kiutu uzima na kwa lugha ya kisheria ilivyo.
Una utu uzima.
Sikuelezei kwa lugha ya kidarasani.
Nimekuambia hatuna serikali, nikakwambia okay, kama nafikiri tuna serikali, tuseme serikali kwa Kiingereza ni nini? Ukasema ni government. Nikamwambia government muunganiko wa maneno mangapi? Ukasema matatu. Nitajie, kwani uelewe wapi?
Uelewa wangu mie, mimi nakuelewesha kutokana na uelewa. Serikali kama serikali.
Ah, watakuchomoa hata wao wenyewe. Unaongea na Abiudi wewe. Kwa kimya. Unaelewa na unaongea na akili ambayo imeshashindikana. Mjinga kweli kweli. Ni government. Wala sio maneno matatu, ni maneno mawili. Government. Juu dunia wewe. Mna govern nini? Do you govern? Yeye unakaa unasema unafikiri serikali, oh, serikali mmeliba ile neno mmetoa kwa wazungu. Mlikuwa na serikali kabla ya utumwa, kabla ya nani hapa ya colonialism. Sasa wanakuambia ni govern, you govern yourself first then meant kwamba kwa usawa na kwa haki na kwa kila mtu, ndio maana yake ya government. Unaniambia mambo matatu matatu yapi? Eti unajifunza, unajifunza ndio utajifunza kweli, kwa sababu hapa ukija ndio unajifunza, kwa sababu hapa kuna watu wenye akili. Wewe na mimi na shida na ninyi na mimi na shida na ninyi Arusha, mpaka mniambie mmeua watu wangapi katika mkoa wako, na mtasema tu, vinginevyo tutauana. Kila siku nikuona jaji unakuambia hivyo hivyo, niambie mmeua watu wangapi Arusha, na ipo siku haya maneno yangu yatakuja kwa bunduki na risasi, you're not gonna have it. Nakwambia ukweli, tutaumizana, tutaumizana kweli kweli. Abiudi si bembelezi wasenge na huyu umbwa huyu na huyu sio senge wengine hapo leo nao wakina Kitila Mkumbo, wape salamu zangu. Mimi nawaambia kila siku, na kwanza wengine tunajuana, wengine nimeona na wao pale pale wakati nakuja kumwona kaka zamani akiwa rafiki yangu Reverend Msigwa na kina Sugu, wengi wananijua mimi ni Rastaman bruto kweli kweli, bruto. Sipendagi usenge katika maisha na tutamalizana. Sasa tuendelee bwana, nisituendelee kwa kutupotezea muda tu. Mimi Duda nikwambie, nimefurahi sana leo, ni mtu mwenye furaha sana kwa sababu nimesikia vijana wanaongea mpaka furaha kwa sababu ya maneno. Unakumbuka mwaka 2020 21 nilikuwa nasimama peke yangu kuzungumza haya maneno, yaani hawa vijana kuongea tunavyokabia juu, labda hawakunijua but I've raised champions. Ni kweli niko proud, niko very proud kwa sababu mimi ndio nilikuwa naonekana tu mimi ndio mgomvi katika nani yote, hata nikienda huko mimi mpaka niondoka Twitter, nikaondoka nani platform zote, nikakaa zangu tu club, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naonekana kila mtu ni mimi. Mimi nataka ugomvi, nataka maumivu, nataka kuuana, ilikuwa hivyo. Lakini sasa hivi naposikia mambo I'm so proud kwamba sasa ni mainstream, watu wanaongea lugha ile ile kwamba ugomvi lazima tupambane, kwamba lazima tuumizane ili hawa wasenge waweze kuelewa kwamba hii taifa sio la kwao, ni la kila mtu, na tutaheshimiana, tutaheshimiana. Ipo siku tutaheshimiana. Kwa hiyo hapa si Superdome.
Hii ni advantage kubwa sana ambako tunaweza tuka sio tu kurusha bomu la petroli. Sikiliza, kwa kuwa shughuli inafanyikia Masaki, yani tunaweza tukamsimamisha msanii na gari lake njiani, tukaibwagia petroli taratibu, afu tukaichoma. Umeona ilivyokuwa vizuri la ya Masaki, tofauti na kwenda Kariakoo pale, barabara zote zinazoingia Kariakoo ziko mjini na barabara zote zinazoingia Kariakoo zimezungukwa na vituo vya ulinzi na usalama, lakini Masaki ni kushoto, japokuwa pana makao makuu ya usalama na viongozi wanaishi kule, lakini pale pamekaa kushoto. Pale emergency rescue labda ni boti ndio itakuwa emergency rescue ya haraka, au emergency rescue ambao watajivunia barabara kubwa ni ile barabara ya kwenda wapi? Kwenda kupita Tanzanite Bridge kwenda kupita hii Aga Khan Hospital kwenda kutokea Ikulu au kwenda kutokea Kambarage House pale. Hiyo ndo exit kubwa wanaojivunia. Nje ya hapo unaweza ukamkamata tena, sio ukamkamata, yani ukamata, yani ukamsimamisha, una petroli yako taratibu, yani una haraka, asishuke ashuke, ukainyunyiza gari petroli na ukapiga kiberiti na ukaondoka. Unaweza kabisa ukafanya hivyo. Kwa hiyo ninachosema mimi ni nini? Kwa kuwa tunajua lengo letu ni nini, ni kuweka mikakati ya moja kwa moja, mikakati kabambe. Kwanza nilisema vitu vikubwa vitatu vifanyike, viwili ni vikubwa zaidi. Cha kwanza, ichunguze ile Superdome kuanzia huku Ali Hassan Mwinyi, Superdome chola ramani ikiwezekana, Superdome unafikaje? Alafu jiulize Superdome unatokaje? Kitu cha pili, yani ichole Superdome, fahamu na entry na exit point kabla ya kufika Superdome, na entry kabla hujafika Superdome, na exit kabla hujafika Superdome. Nikajaribu kuelezea kwa uchache. Kitu cha pili, hakikisha umefanya pretest siku 2 kabla. Ukishafanya pretest utagundua mapungufu yako wapi. Kitu cha tatu, siku ya tukio ndo kufanya tukio. Tatizo moja ambalo tunalo, hatuna safe house. Tungekuwa tuna safe house, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi, ila kwa sababu hatuna safe house, kwa sababu hatujajiorganize, kwa sababu hatufahamiani, hatujawa bado, tuko wamoja, tunaongea, tunapanga mambo, lakini hatujawa na ile kwamba capability ya crew ya watu 50 wangapi. Tungeweza kuwa alivyokuwa nasema wewe nickname unahitaji kuwa na watu wa backup. Hizo ni safe house, na safe house you can go there almost a week, kwa sababu serikali si mbovu, inatangaza tangaza tu mambo. You can go there almost a week, ukaanza kufanya vetting ya eneo, ukafanya vetting ya eneo uko kwenye safe house. Sio, unaelewa? Tuna mipango mingi ambayo ingewezekana hata yani tuna mipango mingi, sio ya kuiweka hapa. Tuna mipango mingi ya kijasusi ambayo ingeweza kuwezekana, isipokuwa bado still tunajiorganize. Lakini ili la Masaki ni salama zaidi, kwa sababu Masaki ni uchochoroni, na wewe unaweza ukalifanyia kabla hujaingia uchochoroni. Wewe usiingie uchochoroni, unaweza ukakabia huku juu, unaweza ukakabia Ali Hassan Mwinyi. Kwani Diamond si unamjua? Unashindwa kumkabia Diamond kwa sababu ulinzi rasmi wa Diamond hautoanzia Ali Hassan Mwinyi. Ulinzi rasmi wa msanii yoyote utaanzia wapi? Unajua, utaanzia akianza kuingia ile barabara ya Oysterbay kama anaitafuta Colosseum Hoteli, na hakuna msanii anayekaa kule nyuma. Kwa hiyo usitarajie kuna wasanii 90% kwamba watatokea barabara ya Coco Beach. 90% watatokea wapi? Ali Hassan Mwinyi, si wanaishi Uswahilini, wanaishi Mbagala, wanaishi kwa Mtogole, wanaishi wapi wapi huko Magomeni, Sinza. Kwa hiyo lazima watatokea nini? Ali Hassan Mwinyi. Kama watatokea Ali Hassan Mwinyi, kukabia juu ndio njia nzuri zaidi. Yaani unadili man to man. Akishaanza kuikanyaga ile Colosseum, ile Haile Selassie, akishaanza kuitafuta Haile Selassie tayari atakuwa analindwa hata kama walinzi hawaoni, kwa sababu kuna makao makuu ya usalama, kutakuwa kuna viongozi siku hiyo, kwa hiyo kutakuwa kumechangamka ulinzi. Kwa hiyo huku ni kukabia juu moja kwa moja, ni kukabia juu basi.
Asante. Sasa tunaenda kwa utaratibu.
Samia kwa heshima yake.
Kwani kama nchi, kwani kama nchi twende, kwa sababu umekuja vizuri, tutaongea vizuri. Kwani kama nchi utaratibu wa kuingia serikalini na kuongoza nchi unakuwaje?
Unachaguliwa
Na nani?
na wananchi.
Kwa utaratibu gani wa kupigana kura, si ndio?
Wakupigiana kura.
Sasa serikali hii imeingia kwa utaratibu huo?
Sina uhakika 100%.
Una uhakika ulikuwa wapi?
Mimi sio mamlaka ya NEC kwanza.
Ulikuwa wapi? Yaani achana na mamlaka ya NEC.
Mimi nimeenda kuchagua, nimeenda kumchagua mama na mimi kura yangu kapata.
Kaka Duda naona unaenda taratibu sana. Abiudi, twende naye, una dakika 5.
Duda anampeleka vizuri. Huyu hapa tunamjua bwana. Huyu ni Jaju.
Hamna mwenye pointi ya msingi ya hamna mtu ananijua.
Wewe nilikuonya kipindi Nilikupigia nikakuonya bado huko kule wapi ulikuwa, si Geita si wapi.